Kuyasema kwa uhakika ama kwa undani, lakini siasa zetu bado hatujakomaa kwa minajili ya kuwa na siasa za sera.
Naam.
Iwapo unasikia siasa zetu, unasikia tu mtu anasema one term, mwingine anakuambia two term. Ukimuuliza minajili ipi ama misingi ipi ya kuwa na ya msimamo ule, hana jambo kubwa la kukwambia kwa nini amechukua mwegemeo fulani katika minajili ya msimamo wake. Lakini jambo la muhimu kwa sasa ni kwamba siasa zetu, jambo la deni la kitaifa ni jambo ambalo lazima tulipatie kipaumbele katika siasa zetu, kwa maana deni letu la kitaifa ni jambo ambalo limekuwa kubwa, na iwapo kiongozi yoyote ajitokeza kimasomaso aweze kuangazia deni letu la kitaifa kama sera muhimu, basi sera ambayo lazima tuuze ama tukue nalo ni ile ufumbuzi wa uchumi wetu, kwa sababu kazi, sehemu za ajira za kazi, sehemu za kuzalisha chakula, sehemu za maji ya kitaifa, misingi yetu ama sera zetu ni vyema zikuwe katika misingi ya uchumi, uvumbuzi wa uchumi wetu kama taifa. Jambo la pili, sehemu nyingine ni ile deni la kitaifa. Unapoangalia kuna kesi pale kotini ambayo inaangazia masuala ya deni la kitaifa. Jambo la tatu ni ajira. Jambo la nne ni masuala yetu ama jinsi kama taifa tunavyo shirikiana na mataifa jirani, ama ile wanasema foreign policy yetu haijakuwa na haiko very clear. Na la mwisho kabisa, iwapo tutakuwa tuna kosoa serikali ya Rais Ruto na sera zake, basi ni vyema zaidi tuseme kwamba jambo kama affordable housing si sera njema, lakini tunatoa sera mbadala.
Naam.
Tusikuwe tu tuna kashifu bila kutoa sera mbadala. Na ningependa pengine kusihi kiongozi ambaye ni ibuka, kiongozi Edwin Sifuna aweze kukaa chini na watu walio na uzoefu fulani wa kutengeneza sera na kanuni mwafaka ambazo zitakuwa kigezo ama kigezo cha kusema kwamba hii ndiyo njia tutayochukua kama economic roadmap ya kusema hii, kama kwa lugha ya Kimombo ama kule Uingereza, kule Amerika walikuwa wanasema Marshall Plan.
Okay.
Hii ndio Marshall Plan yangu kama kiongozi ambayo naegemea Linda Mwananchi.
Naam.
Masuala ya sera ya kitaifa, masuala ya uchumi, masuala ya deni la kitaifa, masuala ya ile wanaita ushuru wa kitaifa. Hayo ndio masuala wakati mwingine ukisikiza zile kampeni zao, kama mtu aliye na mwegemeo wa masuala ya sera na kanuni za kitaifa, ningependa sana nikimsikiza niweze kujua tunatoa hii affordable housing, lakini tunaweka sera gani nyingine badala ya ile.
Naam.
Tunakuwa swala la ushuru wetu upo juu, tunafanya nini kuzuia ushuru wetu kukua juu, lakini vile vile tuweze kuwa na uwezo wa kukimu mahitaji yetu ya kitaifa.
Naam.
Iwapo tunasema deni letu ni trilioni 13, basi ni lazima tuchukue na uwezo wa kusema hili deni la kitaifa trilioni 13 ni deni la uongo ama ni deni tutakuwa tunalilipa kwa njia fulani. Tutaweza kwenda katika yale mataifa ya ughaibuni kuweza kuomba muda pengine wa kusema tupatie muda wa kulipa madeni haya, kwa sababu ukiangalia bajeti yetu ya trilioni 4 na zile pesa tunazookota kama ushuru ni trilioni 2, inamaanisha bajeti yetu kwa msingi mkubwa tunafanya bajeti kwa minajili ya deni.
Naam.
So iwapo tunafanya